Kila binadamu aliyoko duniani kuna mahali ambapo Bwana amemwandalia huyo binadamu, mahali pa kumheshimisha. Mungu hakuanza na wewe, alianza kutengeneza hatima yako. Yaani kabla ya wewe, Mungu ni wajabu sana. Huwa aanzi na mwanzo, huwa anaanza na mwisho. Ndio maana tunamuita Alpha na Omega. So kabla wewe hujatengenezwa, kabla ya mwanzo, Mungu anaanza na mwisho. Mmenielewa vizuri? So wakati Mungu anakutengeneza wewe mwanamke, wewe mwanaume, wakati Mungu anakutengeneza wewe, tayari alikuwa na sababu kwa nini anakutengeneza. Kwa hiyo sababu ya wewe kuumbwa inaitwa hatima. Aliyetengeneza hii mic, wakati anaiumba na wakati anapata hilo wazo, wakati anaanza kukusanya material, anaunda kisha akiwa amesha kuwa na sababu kwamba anatengeneza mic ya hivi ambayo itatumika kwa ajili ya kuzungumza na audience. So kabla Mungu hajakutengeneza wewe, alitengeneza mwisho wako. Mwisho wako unaitwa hatima. Kama nitakuchanganya nitasema hivi, kabla Mungu hajakuumba alitafuta kwanza sababu. Kwa nini naenda kumtengeneza huyu kaka, huyu dada, huyu mama, huyu baba? Kwa nini naenda kumtengeneza? Aha, ni kwa sababu ya. Kwa nini naenda kutengeneza speaker ambayo inaitwa monitor? Hii ni speaker tofauti na zingine. Hii nitataka ilale chini. Okay, kwa hiyo naenda kutengeneza monitor ambayo kazi yake. So kabla ya wewe, Mungu alianza na kusudi lako. Ninachotaka niseme hapo, hakuna mzururaji duniani. Kila mtu kuna kile alichoitiwa na Mungu. Am I right? Can you smile? Hivi nani alisema kusmile ni kufanya hivi? Wewe. So hakuna nani? Duniani. Hakuna mzururaji duniani. Yaani kila mtu kuna mahali alitengenezewa na Bwana. Na hapo mahali ni kabla ya wewe hata kuzaliwa. Hakuna mtu ambaye duniani anasindikiza wengine. Kila mtu ana mahali pake pa heshima. Si mnanielewa vizuri? Sasa Mungu amekuandalia hapo mahali ili uweze kufanyika msaada. So hauwezi ukawa msaada bila kufika pale ambako Bwana alikutengenezea. Umenielewa mtu wa Yesu? Umenielewa vizuri? Hauwezi ukawa msaada bila kufika wapi? Pale ambako Mungu amekutengenezea. Huwezi ukaonekana ni hadi umefika pale ambako Mungu alikutengenezea kabla ya kuzaliwa. Utaendelea kuteseka ni hadi umefika pale ambako Mungu alikutengenezea. Am I right? All right. All right. All right. Yeremia 1:5. Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 5. Yeremia sura ile ya kwanza anasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,